Karibu tena mtazamaji wa Super TV, ni siku nyingine tena ambayo wananchi wameweza kujitokeza katika uwanja huu wa Julius Kambarage Nyerere kuja kuipokea timu yao ya Young Africans ambayo inatokea kule Tunisia baada ya ushindi wa goli 1-0 na hatimaye kujikatia tiketi yao ya kuingia katika makundi. Shangwe hili ama umati huu uliokuwepo nyuma yangu ni wa mashabiki wa Young Africans ambao wamekuja hapa kuipokea timu yao. Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa mzazi, poa poa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwinyi Gaucho kutoka Kisarawe.
E bwana, Kisarawe mpaka uwanja wa Julius Kambarage Nyerere kuja kuipokea timu yako. Ni furaha iliyoje kuja kuipokea timu ambayo imejikatia tiketi yake kuingia kwenye makundi.
Yaani na siku mbili sijalala, naona kama muda yani hauendi yani. Yaani mimi tangu saa 12 asubuhi nipo hapa. Jogoo kawika mimi nipo hapa.
E bwana, ukiiona tu timu yako neno la kwanza kuiambia ni ipi?
Yaani na maneno mengi maana mpaka nashindwa kuzungumza.
Watu wengi walikuwa wanasema Yanga hatoboi, Yanga hatoboi. Hatimaye yupo kwenye makundi.
Yaani kwa sisi wana Yanga wenyewe wananchi wote tunajua sasa tunapita. Ila wengine wanasema kwamba hatupita. Lakini sisi wenyewe wana Yanga tunajua sasa tunapita. Ila ilikuwa muda tu au kufika.
Hivi kwa pila lile ambalo nyinyi mlicheza kule Tunisia, ulitarajia kwamba Yanga anaweza kumiliki mpira kwa asilimia zote ugenini?
Lakini muda umefika tumepita. Sisi ndo mpira wetu tangu ligi imeanza. Misimu miwili ndo mpira wetu ndo ule. Kocha Nabi anafundisha mpira ndo ule miaka yote. Hata tukicheza hapa Dar es Salaam tunacheza mpira mzuri, sema tu tunakosa bahati, lakini mpira wetu ni ule miaka yote.
Yanga hapumziki, anafika leo Dar es Salaam, anaunganisha kwenda Mwanza na Jumapili anacheza na Kagera Sugar. Unazungumziaje?
Sisi Yanga kwanza tuna wachezaji wengi. Sawa, kocha mwenyewe atajua nani apumzike, nani acheze, wengine wasipopata nafasi wanacheza, na sisi Yanga tunashinda hata akicheza nani. Sawa, sisi wachezaji wazuri. Ukiondoa wale wacheza kule, wapo wengine wanapata nafasi wanacheza na ushindi unapatikana.
Na lipi unala kuambia mashabiki ambao walikuwa wanahitaji Nabi kwa kuiacha timu baada ya kufanya vibaya katika klabu bingwa?
Yaani mimi na pia kwa Mwenyezi Mungu, hakuna mshabiki wote wa Yanga katika nchi ya Tanzania kwa sema Nabi aondoke.
Au mashabiki wala miogo.
Hakuna. Hao ni wengine mashabiki ambao wala miogo. So sisi wana Yanga wenyewe tunajua wananchi wa Yanga tutaki Nabi aondoke. Hakuna swala.
Lipi sasa la kuambia mashabiki ambao timu inapofanya vibaya kidogo huwa wanajitokeza hadharani kusema maneno machafu kweli kweli, alafu timu inapofanya vizuri wanaongea sana, unawaambia nini?
Huyo mshabiki ambaye asijua mpira. Kwa mshabiki anayejua mpira, mpira ni matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kusuluhu na kuna kufungwa. Kwa inabidi mshabiki au mpenzi wa timu lazima ukubali matokeo yao. Kama huwezi kukubali matokeo basi wewe sio mshabiki. Na timu yako inafanya vizuri unashangilia, timu yako inafanya vibaya unashangilia, ila unatoa maelekezo, jamani hapa tumekosea, tufanye kitu vizuri. Ndio tunavyotakiwa ushabiki.
Kwa hali unavyoiona katika timu ya Young Africans, mwendelezo wa dozi, watu kupigwa kama ngoma, unbeaten zitaendelea katika NBC.
Yaani sasa hivi Yanga kama kawaida, yani sisi Yanga ugomvi wetu, yani kama mtu katuchukulia mke wake. Umeshamwona mwanaume aliyochukuliwa mke wake anakuwa na hasira, ndio kama Yanga.
Kwa hiyo vibe lako siku ya leo kuipokea timu ipo vipi ndugu yangu?
Yaani mjomba, sasa kuelezea kwa hapa. Wewe nitafute baadaye Yanga itakapotua, nitafute unione au watafute washabiki, watafute washabiki wa Yanga wote uwaone jinsi. Sasa hivi hatutaki kujionyesha sasa hivi hapo.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Super TV, hili ni vibe la mashabiki wa Young Africans ambao wapo hapa nje ya uwanja wa Julius Kambarage Nyerere kuhakikisha kwamba wanafurahia ujio wa timu yao. Watu wanakuambia kuna mayai hapa, lakini hii ni zawadi ya nani? Mimi sijui, acha nimuulize yeye, atatuambia hii ni zawadi ya nani. Eh bwana, mambo vipi?
Poa fresh.
Freshi.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Said.
Juma Said, umetokea pande zipi?
Nimetokea Tandika.
Tandika paka uwanja wa Julius Kambarage Nyerere na mzigo mkubwa huu. Hii special zawadi kwa nani?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Ukimwona neno lake la kwanza kabisa unamwambia nini?
Mayai ya Aziz Ki ya kwako ya kale mwenyewe.
Bwana, Aziz Ki atafurahi sana ujue.
Anafurahi sana.
Sasa Aziz Ki Kiswahili kidogo kinampigia chenga. Hebu kwa Kiingereza unamwambiaje kuhusu haya mayai?
Kwanza mimi Kiswahili kimenitoka.
Au sio?
Kiingereza kimenitoka.
Utamsaidia.
Tunasaidia.
Timu yako imeweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Unajisikiaje kuna Yanga amekata tiketi?
Ni furaha sana.
Furaha sana.
Sana, yani sana. Ni pale yani mimi yani leo mayai msha saa 10.
Au sio? Sasa bosi hapa ukichukua mayai yote ukimpa Aziz Ki usivurugwi.
Amna.
Yeye mwenyewe ana enjoy kuona Yanga anakula mayai yake.
Yaani leo nimwambia boss, oh boss, mimi kesho kutwa siendi kazini.
Timu yote iko huko ndani.
Yaani pesa yangu nichukue twe mbili nikampe Aziz Ki uwanjani.
Kwa hiyo ni mshahara wako wewe umenunua.
Huyu mshahara kwangu.
Eh bwana, umetisha sana ujue. Aziz Ki mwenyewe akiona tu atafurahi mwanangu.
Yaani mambo kabisa.
Mtazamaji wa Super TV, haya ni Mapenzi ya mashabiki wa Young Africans ambao wameamua kutoa mayai yake kwa ajili ya kumpa Aziz Ki kama furaha tu. Wanakuambia ni mshahara wa mwezi, usichukulie poa. Haya ni mapenzi pekee ambayo yanapatikana katika club ya Young Africans. Bwana mimi na una la mwisho?
Kuna tofauti. Mimi na la mwisho.
Maliza. Unaitwa nani kwanza?
Kwanza naitwa Shedraki, natokea Ulongoni au Baba Kase. Kuna tofauti kati ya shabiki na kuheshimu mpira. Asilimia kubwa watu wengi tunakuwa mashabiki lakini sio wengi wanaoheshimu mpira. Unaweza ukawa shabiki lakini unapenda timu, lakini ukiheshimu mpira, mpira utakuheshimu. Na mpira una matokeo ya kikatili mno sana.
Watu wamekuwa wakilalamika mno, yani siku hizi Yanga hafanyi vizuri, Yanga amekuwa akicheza mpira wa kawaida.
Yani kucheza mpira wa kawaida, kwanza Yanga ukiangalia inavyocheza, inacheza kulingana na ratio ya timu unayokutana nayo. Ndio maana unaona kukutana na Azam unacheza mpira fulani, kutana na Simba unacheza mpira fulani, kutana na middle team unacheza mpira mwingine. Kwa hiyo unapewa dozi kulingana na ugonjwa ulionao.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga ambao wanajiandaa sasa hivi kuipokea timu yao.
Mashabiki wa Yanga wote ambao tunaipenda timu yetu na popote walipo, waelewe kabisa hii timu ni ya wananchi. Hii timu ni ya kila mwananchi. Hata kama hujihusishi na mpira, hii timu ni ya wananchi. Sawa, waipende timu yao, wajue kuna kipindi cha jua, kuna kipindi cha mvua. Kwa hiyo muda wote tuwe na timu yetu, kwa sababu hii ndio timu yetu, hatuna timu nyingine. Sawa.
Bwana, shukrani sana.
Poa poa.
Yes, mtazamaji wa Super TV, hii ni vibe ya mashabiki wa Young Africans ambao wameweza kujitokeza katika uwanja huu wa Julius Kambarage Nyerere kuipokea timu yao. Bado tupo hapa kukuhabarisha matukio mbalimbali yanayozidi kuendelea katika uwanja wa ndege. Hii ni Super TV na kusogezea Yanga yako.